Dalili zinazoonyesha ukiolewa utateseka au utateswa sana. Dalili zifuatazo zinaonyesha utakapoolewa utateseka na kuteswa sana. Moja, huna kazi na unamtegemea mwanaume kwa 100%. Hakuna ubishi wowote kuwa usipokuwa na kazi na ukawa unamtegemea mume wako kwa 100%, hakika utateseka sana. Lazima uteswe. Wanawake wengi unaosikia wanateswa hawana kazi ya kufanya zaidi ya kuwa mama wa nyumbani tu. Watu watakaokutesa ukiwa huna kazi. Wa kwanza, mumeo. Mumea atakutesa jimani. Asije akakudanganya mtu kuwa eti atakupenda miaka yote, huo ni uongo. Upendo hauendi pamoja na uvivu au utegemezi. Kadiri unavyomtegemea mtu ndivyo upendo wake unavyopungua na ndivyo chuki inavyoongezeka. Mungu mwenyewe aliyekuumba hapendi uwe tegemezi kwa wengine. Wa pili, wakwe zako, mama mkwe na mawifi watakuchukia vilivyo na wewe mwenyewe utawachukia. Lazima wakutese na uteseke. Utafulishwa manguo ukweni mpaka ukome. Utatumwa bila kujali umechoka au la. Ukienda misiba ya ukweni utamenyeka haswa kwa sababu huna lolote wewe. Huna kazi wewe. Na kwa nini usiteseke wakati huna lolote? Watatu, wanawake wanaombizia mumeo. Ukiwa mama wa nyumbani, golikipa, hakika michepuko ya mumeo wala haitakuogopa. Itakuletea dharau waziwazi na hakuna lolote utafanya. Kwanza hata pesa ya kuhonga polisi kimagendo wakamtie adabu mchepuko wa mumeo huna. Pesa za kutafuta mganga mzuri wa kumloga mchepuko wako hauna. Yaani upo upo tu kama maiti. Nani akuogope wewe? Tunasema unakuwa nchi isiyo na jeshi. Wanawake wanaogopa kumchukua mume wa mwanamke mwenzao mwenye nguvu za fedha au mwenye mamlaka, kwa sababu siku zote mwenye pesa anaweza kufanya lolote. Ni kama sisi wanaume. Kama huna pesa, mkeo anaweza kuchukuliwa muda wowote na usifanye jambo lolote ukabaki kulaani tu. 2. Huna elimu ya utambuzi. Kama huna elimu ya utambuzi utateseka na kuteswa sana ndani ya ndoa. Cha kwanza lazima ujitambue wewe ni mtu, ili uweze kujiheshimu na kuheshimiwa utu wako. Kazi ni kipimo cha utu. Pili, lazima ujitambue wewe ni mwanamke. Hivyo lazima ujiheshimu kama mwanamke. Mwanamke ana thamani yake. Lazima ujitunze ili uweze kutunzwa. Sio wewe mwenyewe hata kujitunza huwezi, alafu utake mumeo akutunze. Utateswa. Lazima uwe msafi. Nazungumzia usafi wa mwili na tabia. Sio unalala na wanaume wengi kama mbwa. Kila mwanaume akijisikia anakuja kumwaga takataka zake kwenye shimo lako la taka. Uchi wako sio jalala. Usishindane na mwanaume mwenzako, yeye huenda kumwaga uchafu wake kwenye mashimo huko. Wewe je, utamwaga uchafu au utamwagiwa matakataka? Lazima ujitambue.